Habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea. Hizi ni habari tulizokuwa nazo hapa studio ambazo zinaenda kusomwa nami mtangazaji wako Humphrey Morris. Kuna habari za kitaifa, Afrika na kimataifa vile vile. Kwa hiyo ngoja nianze na habari ya kitaifa ndani ya Tanzania. Habari gani kubwa ambayo tunayo ndani studio? Kuna habari inasema pacha walioshikana wafariki hospitalini Tanzania. Wale mapacha ambao walikuwa wameshikana katika eneo lao hili hapa la tumbo wamefariki. Pacha walioshikana ambao walikuwa wamelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili mjijini Dar es Salaam wamefariki kwa mujibu wa msemaji wa hospitali hiyo. Kulingana na gazeti la The Citizen nchini Tanzania, pacha hao waliokuwa wakifanyiwa vipimo ili kuandaa kwa upasuaji walifariki siku ya Jumanne kulingana na Bi Neema Mwangomo. Watoto hao walizaliwa wilayani Kilosa katika eneo la Morogoro. Familia yao ilitoka katika kijiji cha Chaumbele. Akizungumza na gazeti la The Citizen, Bi Mwangomo alisema kuwa wataalamu watatoa maelezo katika wakati ufaao. Pacha hao walioshikana chini ya kifua na tumboni walikuwa wakitumia ini moja na mishipa ya moyo, lakini kila mmoja alikuwa na tumbo lake. Awali daktari wa watoto Dr. Zaituni Bokhari alitumai kwamba pacha hao wanaweza kutenganishwa watakapofikisha umri wa miaka 6. Naam, hiyo ni habari ndani ya taifa letu, ndani ya Tanzania. Tunawapa pole sana wafiwa. Nikija katika habari za Afrika, tunaenda moja kwa moja mpaka Afrika ya Kusini. Kuna habari hapa inasema Afrika Kusini yaweka tahadhari mipakani kumzuia Bi Mugabe. Maafisa wa polisi wa Afrika Kusini wametoa tahadhari dhidi ya mkewe Rais Mugabe katika mipaka ya taifa hilo. Waziri wa polisi nchini humo amesema ametuhumiwa kwa kumpiga na kumjeruhi mwanamke wa miaka 20 katika kichwa chake katika chumba cha hoteli karibu na mji wa Johannesburg. Polisi wanatarajia kwamba Bi Mugabe mwenye umri wa miaka 52 alipaswa kujiwasilisha mbele yao siku ya Jumanne, lakini akakataa kufanya hivyo. Bi Grace Mugabe kwa sasa hajulikani wapi, lakini inaaminika kwamba bado yupo Afrika Kusini. Naam, hiyo ni habari ndani ya Afrika, lakini vile vile tukija katika upande wa kimataifa zaidi, kuna habari hapa inasema polisi watibua jaribio la pili la shambulizi Uhispania. Ni huko Hispania. Maafisa wa polisi wa Uhispania wanasema kuwa wamewaua watu watano katika mji wa Cambrils ili kuzuia jaribio la pili la shambulio baada ya shambulio la hapo awali kufanyika mjini Barcelona. Washambuliaji walikuwa wamevalia vilipuzi, polisi wamesema. Watu 13 walifariki huku makumi wakijeruhiwa baada ya gari dogo kuingia katika eneo la watu mjini Barcelona, eneo la Las Ramblas siku ya Alhamisi mchana. Dereva wa gari hilo alitoka na bado anasakwa. Waziri Mkuu wa Uhispania Mariano Rajoy alisema kuwa lilikuwa shambulio la kijihadi. Mamlaka sasa wanahusisha shambulio hilo la Barcelona pamoja na lile la Cambrils, huku mlipuko ukiripotiwa katika nyumba moja siku ya Jumatano jioni katika mji wa Alcanar ambapo mtu mmoja alifariki. Awali afisa mkuu wa polisi Joseph Luis Trapero alisema kuwa inaonekana wakazi wa eneo la nyumba ya Alcanar walikuwa wakiandaa kutengeneza kilipuzi. Mjini Cambrils watu 7 akiwemo afisa mmoja wa polisi alijeruhiwa wakati gari lilipovurumishwa katika umati wa watu mapema siku ya Ijumaa, kulingana na huduma za dharura huko Catalan. Mtu mmoja yuko katika hali ya mahututi. Vyombo vya habari vya Uhispania viliripoti kwamba washambuliaji waliuawa wakati walipojaribu kutoroka baada ya gari lao kupinduka. Baadaye misururu ya milipuko ilifuatia. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Peace TV, na hizo ndizo habari tulizokuwa nazo leo ndani ya studio yetu. Usiache kutazama. Asante sana.